Tuombe. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya fundisho la Biblia jioni njema ya leo. Tutakuomba e Bwana ya kwamba kwa Roho wako na kwa uweza wako utatufundisha neno lako, na tia mafuta haya maneno ambayo Bwana yanatoka katika kinywa cha udongo, ya kwamba yatanena maneno na ufahamu wako kila mahali kwa jina la Yesu. E Bwana, tia mafuta masikio yasikiayo, ya kwamba mioyo yetu itakuwa imefunguliwa kwa neno lako, na ya kuwa neema na nguvu na ule uamuzi na ule msukumo wa kuweza kutii neno lako. E Bwana, utatujalia kila mmoja wetu kwa jina la Yesu. Asante e Bwana, kwa sababu tunajua kwamba wewe umejibu, kwani ni katika jina la mwanao Yesu tumeomba. Amen. Nilidhani utasema amen kubwa zaidi. Amen. Amen. Keti katika uwepo wa Bwana. Tunakuja katika kitabu cha Yuda. Kumbuka hii ni sura moja tu, na tumekuwa tukijifunza kuanzia mstari wa 8, wa 9 na wa 10. Lakini mstari wa 3 ndilo lengo hasa na ndilo kusudi hasa la huu waraka. Na ndio maana tunaanza na ule mstari wa 3. Anasema wapenzi, anazungumza na wale ambao wamezaliwa mara ya pili, sio tu waendao kanisani, sio wajao tu nyumbani kwa Bwana. Azungumze juu ya watu wa dini tu ambao wana aina ya namna ya utaua, lakini hawana ile nguvu ya kuweza kuyaishi yale maisha ya utaua. Anazungumza na watu ambao wanayo neema ya Mungu, watu ambao wamegeuka kutoka na dhambi zao, wametubu watu hawa na wanaishi sasa katika ile neema ya Mungu katika haki. Na anatuambia mahali hapo, wapenzi, waamini, wateule wa Mungu, watoto wa Mungu, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni sisi sote. Anasema alipokuwa anaandika mawazo yake yote, moyo wake wote, nafsi yake yote, kwa bidii yote, alitaka kuyaandika haya kwa wale waaminio. Lolote ile ambalo tunalifanya kwa ajili ya Bwana, tunafanya bidii yote, kwa moyo wetu wote, kwa akili yetu yote, kwa nafsi yetu yote, na kwa kila kitu tulichokuwa nacho lazima kiwe pale. Anasema nalifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote. Tayari walikuwa wamekwisha kufahamu juu ya wokovu huu, na ndio maana walikuwa wapendwa. Walikuwa wamekwisha kujua juu ya toba, walijua juu ya ukombozi, walijua juu ya aina mpya ya maisha ambayo tunayo katika Kristo. Kama mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita na tazama yote yamekuwa mapya. Hawa walikuwa ni watu waliokwisha kubadilishwa, walikuwa ni watu ambao wamekwisha kutwaliwa kutoka katika ufalme wa giza na kwenda katika ufalme wa nuru. Na bado japokuwa hawa walikuwa wanafahamu ya kwamba wanapaswa kuwa na bidii, anasema nitakwenda kuwakumbusha kwamba wawe na bidii juu ya ule wokovu wa sisi sote, juu ya ule wokovu wa kipekee ambao ni wa kila mmoja wetu, na wokovu ambao unapatikana kwa kila mmoja. Alafu anasema ilinipasa, naliona imenilazimu kuwaandikia ili niwaonye. Roho wa Mungu alianza kuchukua sasa nafasi, alitaka kuandika juu ya wokovu. Kuna maeneo mengi mbalimbali juu ya wokovu. Alijua ya kwamba mitume wengine tayari walikuwa wamekwisha kuandika juu ya wokovu, na sasa alikuwa akienda kutoa mrengo mwingine wa huu wokovu, ili kwamba maarifa makamilifu na ule utimilifu wa ufahamu wa wokovu uweze kupatikanika kwao kanisa zima. Lakini Roho wa Bwana akakamata kalamu yake, kwa sababu maandiko yote yametolewa kwa uvuvio wa Roho. Ni ule uvuvio wa Roho wa Mungu ambao ndio sasa ulimkamata, na sasa badala ya kuandika juu ya ule wokovu ambao ni wetu sisi sote, ule wokovu ambao ni wa kipekee na ule wokovu ambao ni wa ulimwengu mzima, sasa ikabidi awaonye badala ya kuzungumza juu ya wokovu, na awaandikie kwamba waishindanie imani kwa moyo wote, kwa akili pia na kwa kiroho pia na kwa bidii kali. Anasema ili waishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Na kwa sababu hilo ndilo lengo, alitaka sasa kuweza kuwaonya, alitaka kuwafafanulia na kutaka kuwapatia ule ufafanuzi mkamilifu juu ya imani waliokuwa nayo, yani yale yaliyokuwemo katika kile ambacho tuamini, sio namna gani ya kuamini. Tayari walikuwa wamekwisha kuamini, lakini yaliyomo sasa ya ule ujumla wote na ule ufahamu mzima wa kile ambacho tunakiamini, ile imani tuiaminio.
Na hiyo imani inahusisha ule ukweli kwamba Biblia ndiyo neno la Mungu lisiloweza kutanguliwa. Kadhalika anazungumza juu ya Kristo katika kuzaliwa kwake na bikira, ule upatanisho ambao anauleta na wokovu ambao anapatia na ile neema ambayo tunayo katika Kristo. Sasa anaposema ile imani, anazungumza ni ujumla wa kila kitu kilichoandikwa ambacho tutapaswa kuweza kukiamini, ule wokovu, ule utakaso na ule utakatifu ambao pasipo huo hakuna mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Kila kitu ambacho neno la Mungu imelidhihirisha, na alitaka watu waweze kupata kuelewa ya kwamba tunasimama katika hilo neno la Mungu lisilotanguka, lisilokuwa na makosa, ile neno la Mungu. Na ni ile imani ambayo ilitolewa mara moja tu kwa wateule wote. Na sasa baada ya kuwa ameyasema hayo, sasa anazungumza juu ya wale watu ambao wamekwisha kunyemelea kuingia ndani ya kanisa la kwanza. Na kama imekuwa hivyo katika wakati ule wa kanisa la kwanza, si zaidi sana sasa wakati tunapoendelea kukaribia ule wakati wa kuja kwake Bwana. Watu ambao wamejipenyeza na wala si sehemu ya wale wapendwa wenyewe, hasa sio watu ambao ni sehemu ya wale waaminio. Kama hao wameokolewa, walikuwa wameokolewa awali, wamerudi nyuma na sasa wamekuwa watu wakengeufu, na sasa walikuwa wakenda kulionya kanisa juu ya wale watu waliopotea. Na akachukua kielelezo sasa kutoka katika ile Agano la Kale, akawakumbusha juu ya wale watu waliokuwa wanaandikia, na anatukumbusha na sie pia kwamba Bwana aliwaokoa wana wa Israeli kutoka katika ile nchi ya Misri ya kifungo, na ni kwa sababu waliamini katika Bwana. Baadaye kule nyikani walikuwa si waamini tena, sasa wakawa si wa kumfuata Bwana kwa moyo wao mzima na nafsi yao nzima na kwa akili yao yote. Waliangamizwa kule jangwani. Na akaleta mfano pia toka katika ule ulingo wa malaika. Anasema hata na malaika nao ambao hawakuweza kudumu katika makazi yao, anasema hao sasa wako katika vifungo chini huko, watakwenda kuadhibiwa milele. Na analeta pale kielelezo kuhusiana na Sodoma na Gomora, kwamba kadhalika Sodoma nao Bwana alitaka kuwarehemu, na kwa hakika Ibrahim alikuwa amefanya dua kwa ajili yao. Kama ukiona yamkini 50 wenye haki, yamkini wenye haki 40 au 30 au 20, hadi alipofika 10 akasema kama nitakuta katika Sodoma japo angalau watu 10 wenye haki katika mji ule, basi nitausaza huo mji wa Sodoma, nitakwenda kuwapatia muda kuweza kufikiri zaidi na kugeuka na kutubu juu ya ule uovu wao. Lakini unaijua hadithi ya kwamba Mungu hakupata japo angalau watu 10, hatimaye Sodoma na Gomora zikaangamizwa. Sasa Bwana anamuongoza sasa mwandishi wa kitabu hiki cha Yuda. Na sasa angalia katika mstari wa 8, anasema kadhalika kadhalika. Na mstari wa 8 anasema kadhalika. Unajua kwa nini anasema kadhalika? Anazungumza juu ya wale waamini waliotoka kule Misri. Anasema hajamaliza. Ana mfano mwingine, alizungumza juu ya malaika, anasema bado sijamaliza. Na mfano mwingine na kielezo kingine, alizungumza juu ya Sodoma na Gomora, akasema sasa nataka kuzungumza juu ya fungu lingine la watu. Kila anachokizungumza hapa, kila kitu ambacho anakifikirisha kwetu hapa ni ili kwamba tuweze kuachana na ule ukengeufu na alafu tuweze kurejea katika ile imani ambayo imekabidhiwa watakatifu mara moja, mara moja tu. Na ndio maana sasa analeta mifano hii. Sasa anasema kadhalika na hawa katika kuota kwao huutia mwili uchafu, hukataa kutawaliwa na kuyatukana matukufu. Na unajua amekuwa akizungumza juu watu ambao walijipenyeza ndani ya kanisa, watu ambao waliingia ndani ya kanisa, na walichotaka kufanya ni kule kutawanya na kuharibu hii imani ambayo walikabidhiwa watakatifu mara moja tu. Na walikuwa nazo ndoto. Hizi ndoto hapa sio ndoto tu zile za usiku, walikuwa nalo lengo, walikuwa na njozi, walikuwa na shauku, walikuwa na shauku, walikuwa na kitu kinachowasukuma. Anasema zile ndoto zao za uchafu, wanaota juu ya uchafu, wanaota juu ya kitu ambacho si kulingana Na nia na mafunuo ya Mungu, ili kwamba waweze kulinajisi kanisa. Anasema hawa waotaji ndoto wa uchafu huchafua mwili na uchafua mwili, hukataa kutawaliwa na kuyatukana matukufu. Anasema wanakataa ule uongozi katika kanisa. Kwa hiyo kama weza kukanyaga hao viongozi na kudharau wenye mamlaka hadharani, kwa siri siri, na katika kuandika na kwa kauli na katika namna yoyote ile. Na watu sasa hawaangalii wale viongozi tena kwa heshima, na hakuna mtu sasa wa kuonyesha ile njia. Kwa nini? Sababu kila mtu anapuuza wale wenye mamlaka, kila mtu anapuuza uongozi. Na anasema sababu kwa nini walikuwa wanafanya hivyo ni ili kwamba kusiwe na kauli, kusiwe na sauti ambayo itasema ya kwamba hii ndiyo njia, ifuateni. Na wananenea machafu yaliyo na kuyatukana matukufu. Watu ambao Mungu amewainua wananena machafu, wanayatenda maovu, wanatukana na wanataka kugeuza nia za watu mbali na mamlaka na viongozi waliowekwa katika kanisa. Wanazungumza hovyo juu ya watu wao. Mstari wa 9, lakini malaika Mikaeli, malaika mkuu, aliposhindana na Ibilisi na kuhojiana naye kwa ajili ya mwili wa Musa, anasema hakuthubutu kumshitaki kwa kumlaumu, bali alisema Bwana akukemee, Bwana akukemee. Malaika Mikaeli, huyo malaika alikuwa ni malaika mkuu ambaye alikuwa na cheo kupita wale malaika wengine katika kushindana na Ibilisi. Badala ya moja kwa moja yeye kumdharau shetani, badala ya moja kwa moja kumkanyaga shetani na kumshusha chini, akasema wewe umekuwa Bwana, umekuwa kiongozi, wewe umekuwa mdhibiti, wewe umekuwa mratibu wa malaika wengine wote kabla ya kuanguka, ya kwamba japokuwa umeanguka, lakini hiyo hata kwenda kufanya kile ambacho wale waotaji ndoto wa uchafu watafanya, ya kwamba watadharau wenye mamlaka, watadharau matukufu. Anasema na kuacha mikononi mwa Mungu mwenyewe. Anasema Bwana na mwenyewe akukemee. Angalia mstari wa 10. Lakini watu hawa wenye waotao ndoto chafu, hawa wenye kudharau, watu hawa huyatukana mambo wasioyajua. Walikuwa na ufahamu mdogo sana. Hawa watu wote ambao wameingia ndani ya kanisa, hawa watu wote ambao wamejichomeka ndani ya kanisa, wamenyemelea na wanataka kuwa ndio watu wake wanaume wenye mamlaka wao. Unahitaji kuweka, wanataka kushusha mamlaka na wanataka kusambaratisha uongozi, na lazima ukanyage kanyage viongozi ili kwamba wewe uweze kujitukuza wewe mwenyewe. Anasema hiyo ndio ndoto waliokuwa nayo. Walitaka ile ndoto ya kuwa watu ambao kanisa litawatazama wao kwa matumaini, na kama sio wali, kama hawapo pale, wanasema basi kanisa halipo kama wao hawapo. Ndio ilikuwa lengo lao, ndio ilikuwa ndoto yao, lakini hawakuweza kufanikisha hilo lengo lao. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alisema juu ya mwamba huu nalijenga kanisa langu. Sio kanisa la Petro, sio kanisa la Stefano, sio kanisa la Yohana, sio kanisa la Paulo, ni kanisa la Kristo Yesu. Na kwa sababu Kristo alilipa ile gharama ya damu yake na gharama ya uhai wake kuweza kulileta kanisa juu, kulipandisha, kulinua kanisa. Hakuna kitu ambacho kina nguvu zaidi ya ile damu ya Yesu. Na kwa sababu kanisa lilinunuliwa kwa ile damu ya mwana kondoo, kanisa litakuwa hapo hata baada ya hao waliokengeuka watakuwa wameondoka na kusahaulika, lakini hao wananenea mabaya hayo mambo ambayo lakini wanayatukana. Lakini watu hawa huyatukana mambo yasiyoyajua na mambo wayatambuayo kwa asili. Wana elimu ya kisaikolojia, wanaweza kuwa na elimu ya kisayansi, wanaweza wakawa na aina ya wana ufahamu wa kibotania au zuolojia juu ya mafundisho ya asili ya kidunia. Wanaweza wakawa na mafundisho hayo ya kidunia, lakini hata walichokijua kiasilia, anasema kama wanyama wasio na akili kwa asili wanajiharibu. Hawakuweza kuondoka pamoja na ufahamu huo, kuondoka katika kujiharibu wao wenyewe. Aya hizi zinaturejesha katika ile imani ambayo walikabidhiwa watakatifu mara moja tu. Aya hizi zote zinatuonya, zinalionya kanisa. Hizi aya sio kanisa hili tu, na analiona kanisa sio Deeper Life peke yao, analionya sio Deeper Life peke yao, analionya kanisa kwa ulimwengu mzima, katika kila dhehebu, ya kwamba hizo ni siku za mwisho ambapo ukengeufu utakuja. Wengi watajitenga na imani, na ya kwamba sisi hatupasi kuruhusu sisi wenyewe kusahau ile mamlaka ya neno, ule uhalisia wa neno. Hatupasi kusahau ile wokovu ambao ni wetu sisi sote, ambao unapatikana kwa ajili ya kila mmoja utakaotupeleka juu mbinguni. Na hatupasi kamwe kusahau ya kwamba sisi tunapaswa kushindania kwa bidii ile imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Na leo tunaangalia somo hili, kujitenga kutoka katika wautaji ndoto na wadharauo ili kuisalimisha imani, kuhifadhi imani, kuitunza imani na kuweza kuieneza na kuitangaza na kuiendeleza imani. Kujitenga ni muhimu sana. Kujitenga ni muhimu kutoka na wale waotao ndoto waliopotoka na kutoka katika wale watu wenye kudharau. Mambo matatu tunatazama jioni njema ya leo. Jambo la kwanza, kukabili kwa ufanisi na kuzuia uchafu wa waotao ndoto. Jambo la pili ni huifichi chochote, kutokuficha chochote kile, huifichi unachotaka kukisema. Unajua watu ambao ni waoga, watu ambao ni wenye hofu, watu ambao tayari wana taharuki kabla ya wale mbele ya wale mitume wa uongo, hawawezi kwa moja kwa moja, kwa wazi wazi na kwa ufanisi, hawawezi kusema ya kwamba hii ndiyo njia ya wokovu, njia ya Injili. Lakini tunahitaji kutahadharisha wazi wazi na kuthibitisha hofu na kuzizuia hofu, kuzuia ule wale wenye kudharau wasambaratishao. Najua shetani anataka kuchukua ile hazina uliyokuwa nayo, na shetani anataka kuchukua ile lulu yenye thamani uliyokuwa nayo, na haji kupitia dirisha la nyuma, na haji kwa kubahatisha bahatisha, anakuja mbele, ana uso kwa uso, na anakuja akiwa mkali, na katika ule uwepo wa yule mtu ambaye wataka kumnyang'anya kile kitu chake, anataka kumnyang'anya mtu ile kitu chake, anakuja moja kwa moja. Najua watu wengi sana wanakuwa ni waoga wa watu wa namna hiyo, ambao wanatisha, ambao ni wenye kudharau ile kweli. Lakini kama wewe ni muoga, nami naogopa, na wote tu waogaoga, basi wale ambao ni wakengeufu watakuwa na milki yao, watakuwa ndio mamlaka pekee, kwa sababu ya ile nguvu yao, kwa sababu ya ule utisho wao. Kwa hivyo kama tutajiruhusu sisi wenyewe kuweza kuwa waoga oga, na tukaruhusu sisi wenyewe kutaharuki, tukajiruhusu sisi wenyewe kuwa waoga, ndiposa tunapoteza kila kitu, kila ambacho tumekipanda, kila imani ambayo Mungu ameithibitisha ndani mwetu, hayo yote itakuwa yameporomoka. Lakini kama wao wanatisha kwa kule kutiwa nguvu na kuwezeshwa kwa shetani, Roho Mtakatifu ni mkuu kuliko shetani. Amen. Na kwa sababu hiyo, kama wale maadui wa imani wao wana ujasiri, sisi kadhalika tunapaswa kuwa na ujasiri zaidi. Kama wao ni wakali, tunapaswa kuwa sisi wakali zaidi. Kama wao wanatisha kwa sababu wanataka kuangamiza ile kazi ya Kristo, Sisi tunapaswa kutoka na chochote ambacho kitakatokea na kitokee, na kwa wazi wazi kuweza kutahadharisha na kuwafunga wale ambao ni wenye kudharau watishao. Jambo la tatu ni kutafakari kwa bidii, na kusahikisha misingi yetu kuthibitisha ile misingi yetu iliyopotoka. Kama tukiangalia maisha yetu, tukiangalia imani yetu, tukiangalia misingi yetu, na sisi wenyewe kama tumetetema, badala ya kuwa kutoka na kupiga mbio kwenda kufanya masahihisho wale watu wa nje, kuwasahihisha wale watu wa nje, sisi tunapaswa kufikiria kwa makini na kufanya marekebisho kwa bidii yale makosa yetu ya msingi na upungufu wetu. Tuangalie jambo la kwanza, tutaandika vizuri hayo baadaye. Jambo la kwanza, kukabili kwa ufanisi na kuzuia ule uchafu wa waotao ndoto. Kipengele cha kwanza, angalia katika Yuda sura ile ya kwanza, tutazame mstari wa 8. Yuda 1:8. Kadhalika na hawa katika kuota kwao huutia mwili uchafu, hukataa kutawaliwa na kuyatukana matukufu. Kuyatukana matukufu. Kama wakija kwako mathalan na wakasema maovu juu ya matukufu, kusema maovu juu ya viongozi, juu ya wachungaji, juu ya waangalizi, na hujui mioyo yao, hujui kusudi lao wanapoyanena hayo, hujui nia yao, na hujui kule kushawishika kwao ndani yao. Wanachokitaka tu ni kusambaratisha lile kundi. Wanachokitaka wao ni kuharibu lile kanisa la Mungu aliye hai. Na ndio maana waliingia kwa hila. Na mtu anapoingia kwa hila, anapojiingiza ili kutenda uovu, wao hawawi wamenuna, wanatabasamu, wanaonekana wema, wanaonekana kukubalika, wanaangalia ile lugha ambayo itatufaa na kufaa na wewe, alafu wanakupatia aina ile ya lugha. Lakini tunapaswa kuwa na ufanisi wa kuwakabili, sio kuwaogopa, sio kuwaogopa, sio kuwapiga chenga, si kuwaepuka, si kuwapatia tu uti wa mgongo. Hapana, unawakabili na kadhalika unawazuia, unawekea mipaka ule uchafu wa hao waotao ndoto. Tuangalie mambo matatu hapa. Tunaangalia jambo la kwanza. Jambo la kwanza, kukana uchafu wa waotao ndoto. Jambo la pili, tutakwenda kuangalia ule uangamizo wa waotao ndoto walioachwa. Jambo la tatu, tutakwenda kuona kujitoa kwa mafunzo yasiyo na makosa, mafunzo ya Kristo. Tuangalie jambo la kwanza, kuwakana waotao ndoto wenye uchafu. Jambo la kwanza hilo, Rumi ya kwanza. Tuangalie hilo katika Kumbukumbu la Torati. Unaposoma hilo, anatuambia 13 kuanzia mstari wa kwanza, 13:1, anasema kukitokea kati yenu nabii au muotaji wa ndoto, kukizuka katikati yako nabii au muotaji wa ndoto akikutolea ishara au ajabu. Mstari wa pili anasema ikitukia, anasema mstari wa pili, ikitukia hiyo ishara au hiyo ajabu aliyokuambia akisema na tuifuate miungu mingine usiyoijua, tuitumikie hiyo. Kama wewe umezaliwa mara ya pili, unajua ya kwamba Kristo aliyekuokoa. Kama wewe ni mtoto wa Mungu wa kweli, unamjua Kristo na unajua ile dhabihu na unajua kile kifo cha Kristo na Mwokozi ambacho kilibadilisha maisha yako kwa ajili ya kuwa bora. Na kama wewe sasa unaenenda katika ile njia ya haki ambayo inakufikisha juu mbinguni hatimaye, unajua kwamba ni kwa nini nafanya hivyo. Unamjua Mungu wa Biblia na unaijua Biblia kutoka kwa Mungu na unayajua maandiko. Na sasa anakuja mtu, anazuka mtu mwenye kuota ndoto na Anakuja akiwa na lugha nyenyekevu, anatabasamu, anajifanya kukubalika kwako, na anajiingiza katika maisha yako, anajiingiza kwenye familia yako, anajiingiza kwenye kanisa lako la mahali, lakini analo lengo ili kukugeuza, akutoe katika Kristo ambaye alikufa kwa ajili yako, akugeuze toka kwa yeye Mungu ambaye alikupenda mno, akamtoa mwanaye wa pekee, na sasa wewe umeokolewa. Lengo lake ni kusema hebu twende na tukatumikie miungu wengine ambayo wewe hukuijua, na hebu tuwatumikie. Angalia mstari wa 3. Angalia mstari wa 3. Anatuambia wewe usiyasikize maneno ya nabii yule. Maneno ya nabii yule. Na kuna watu katika muundo wao, katika mjengo wao, hawajui namna ya kusema hapana kwa mtu mdanganyifu. Katika nafsi zao ni waungwana sana, ni watu wema sana. Wanajua ya kwamba huyu ni mrudi nyuma, na wanajua huyu ni mtu ambaye amekengeuka, lakini katika asili yao hawajui jinsi ya kusema hapana. Na wakati yule mtu anaongea, huyu mtu mwenye ndoto zake chafu anaota ndoto ya kuwatoa katika Mungu na kwenda kutumikia miungu wengine. Wanajua kabisa hili si sawa, lakini ule ujasiri wa kusema hapana, hilo hawana. Na kama una ujasiri wa kusema hapana kwa mtu mwenye kuota ndoto chafu, ambao wana lengo la kukutoa kwa Bwana, hatimaye kama umetwaliwa mlango wa mbinguni utafungwa dhidi yako, nawe usisikize kazi za au maneno ya nabii yule wala muotaji wa ndoto, kwa kuwa Bwana Mungu wenu yu awajaribu. Bwana. Na sasa Bwana atajaribu, atakubalije kwamba mjaribu aje kwangu? Ananijaribu, ananithibitisha, anajua ya kwamba ni aina gani ya moyo ambao unao, anajua ninasimama wapi katika kushawishika. Kwa nini Bwana aruhusu ya kwamba muotaji ndoto mchafu ambaye ni nabii wa uongo, mdanganyaji, mwongo, mwana au binti wa shetani wa Beliari aje kwako, alafu akuletee aina hii ya mpango kwako? Bwana anakujaribu ili athibitishe na kuona kwamba kama utaendelea kumfuata Bwana, ili ajue kwamba, apate kujua kwamba mwampenda Bwana Mungu wenu kwa mioyo yenu yote na roho zenu zote. Upendo wako utabaki kwa ajili ya Bwana kwa jina la Yesu. Amen. Upendo wangu utabaki kwa Bwana kwa jina la Yesu. Amen. Yeremia sura ile ya 23, hapa tuangalia mstari wa 16. Waotao ndoto wachafu, waotao ndoto wachafu wajao katika makanisa ya mahali, ambao wanakwenda kwa mtu binafsi, waamini binafsi, na kuwafanya kurudi nyuma na kuwafanya wateleze. Angalia Yeremia sura 23 mstari wa 16, 23:16, 23:16, anasema Bwana wa majeshi asema hivi, msisikilize maneno ya manabii wakiwatabiria. Anasema wakiwatabiria, msiwasikilize. Na hawa manabii wako wengi hai leo, na zaidi na zaidi manabii wanainuka. Baadhi ya majina ambayo hukuwahi kuyasikia, na baadhi ya majina au kuyajua awali, na baadhi ya majina umeyajua awali, na wanaongea na kuongea na kuongea, na wakati mwingine wanazungumza mambo ya kupendeza, lakini utakacho kuja kujua ni kwamba hawazungumzi juu ya toba, hawazungumzi juu ya urejesho, hawazungumzi juu ya utakatifu ambao pasipo huo hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Hawazungumzi juu ya Jehanam, hapana. Hawaonyi watu juu ya ile hatari ya kwenda Jehanam. Wanaweza wakazungumza juu ya mbingu, lakini aina ya mbingu ambayo ni kwa ajili ya kila mtu, aina ya mbingu ambayo kila mmoja anakwenda ni kwa Yohana na Yuda, aina ya mbingu ambayo iko ni kwa Daudi na Dema, na aina ya mbingu ambayo ni kwa ajili ya kila mmoja, teule na mwenye dhambi. Hicho ndicho akizungumza.
Utajua kwa kile ambacho nakizungumza. Hawaendi katika neno la Mungu na kulielezea neno la Mungu sawasawa na kuwafanya watu ambao wanawatazama au kuwasikiliza waweze kuona ule upana wote wa neno la Mungu. Hawazungumzi kwa upana neno la Mungu. Na Mungu anasema hao manabii hutowasikiliza pale ambapo wanapofanya unabii kwako, wanakufanya wewe kuwa batili, wanakufanya wewe usahau yale mafundisho ambayo yanakufanya wewe kuwa mzima, mafundisho ambayo yanakufanya wewe uweze kusimama, na yale mafundisho ambayo yanakufanya wewe kuwa thabit. Hawazungumzi juu ya mambo hayo, wanakufanya wewe kuwa batili, kuwa bandia. Anasema unena maono ya mioyo yao wenyewe, maono ya mioyo yao wenyewe hayakutoka katika kinywa cha Bwana. Angalia mstari wa 17. Angalia mstari wa 17. Daima huambia wao wanaonidharau, Bwana amesema mtakuwa na amani. Nao humwambia kila mtu aendaye kwa ukaidi wa moyo wake, ukaidi au ubunifu wa moyo wake, hamtapatwa na mabaya na ubaya wowote. Angalia mstari wa 18. Sura 18 anasema, maana ni nani aliyesimama katika baraza la Bwana? Aha. Ni nani ambaye amesimama katika baraza la Bwana? Wakati yeyote, hata mtoto mdogo ambaye anasoma neno la Mungu atajua ya kwamba huyu mtu au mwanamke yule anayetoa unabii anatoa unabii. Hata mtoto mdogo anaweza akasema ya kwamba wala hawaneni kulingana na neno la Mungu, na bado wanasema watu hawa ya kwamba wamekuwa katika shauri la ndani la Mungu. Na Mungu akawaambia moja kwa moja haya. Na Bwana amewaambia waje na wanakuambia Mungu ametuambia tuje kukuambia. Hata mtoto mdogo tu atajua ya kwamba haya si kweli. Anasema ambao wamesema ni nani aliyesimama katika, maana ni nani aliyesimama katika baraza la Bwana hata akalifahamu neno lake na kulisikia? Nani? Ni nani? Ni nani? Ni nani alijitia moyoni, aliyelitia moyoni neno langu na kulisikia? Angalia mstari wa 20. Angalia mstari wa 20. Hasira ya Bwana haitarudi hata atakapokwisha kuyatimiza makusudi ya moyo wake. Hata atakapoyatimiza makusudi ya moyo wake. Katika siku za mwisho mtalifahamu neno hili kabisa. Mtalifahamu neno hili kabisa. Kwa hivyo Bwana anatuambia patakuwa na hawa manabii wachafu ambao wanataka kukamata usikivu wa kila mmoja, ili kwamba kila mmoja awaandamie na watu waache ile kweli yenye kutakasa na waache ile kweli ambayo inatuhifadhi katika ule ufalme wa Mungu. Katika Petro wa pili sura ya pili, Petro wa pili sura ya pili nikisoma mstari wa 19, Petro wa pili sura ile ya pili mstari ule wa 19, anasema wakiwaahidia uhuru. Na je, sicho hicho ambacho wale manabii wa uongo wa siku za leo ndicho wanachotuahidia? Wanatuahidia uhuru. Wanaona haya kwamba wewe umekuwa makini sana, umekuwa mwangalifu mno, sipasi kugusa kile, sipasi kuchukua kile, sipasi kunywa kile, sipasi kuanza juu ya hiki. Wanasema bwana, hebu njoo. Je, wewe umetoka, wanataja kanisa lako. Sasa mimi natoka huko ndio. Nilidhani hivyo. Mwangalifu sana na sitaki kujitoa katika majaribu, sitaki kufanya hivyo. Anasema mbona kuna uhuru hapa? Na unapokuahidi huo uhuru wanaodai wao, angalia kile ambacho Biblia inasema, wakiwaahidia uhuru wakati wenyewe ni watumwa wa uharibifu. Maana mtu akishindwa na mtu, mtu akishindwa na mtu huwa mtumwa wa mtu yule. Naomba ya kwamba hutaingia katika utumwa kwa jina la Yesu. Lakini unajua itachukua juhudi au ule uti wa mgongo wa kukabili na kujua ya kwamba wale waotaji ndoto wachafu wamekataliwa katika neno la Mungu. Angalia katika kipengele cha Rumi ya pili hapa, ni ule uangamivu wa waota ndoto walioachwa. Uangamivu wa waota ndoto walioachwa. Na kuna watu wanaota ndoto mpaka wanasahau ule ukweli, kama Absalom alivyokuwa nayo ndoto, na ile ndoto ikamkamata Absalom, akasahau uhalisia wa mambo, alisahau ule ukweli juu ya neno la Mungu kuhusiana na baba yake Daudi, akasahau. Nimemuona Daudi mtu anayeupendeza moyo wangu, nimemuita kutoka katika kuongoza kundi aje na kuwalisha watu wangu Israel. Absalom anaota ndoto. Anaota ndoto ya kumpindua Daudi. Ile ndoto ya kumpindua Daudi ikamkubika, ikamzinga, akasahau ule ukweli. Hawa watu wana ndoto ambazo zinawakamata akili zao, mawazo yao, hawawezi kufikiri sahihi tena. Mungu amesema, akamwambia Adam na Hawa, na akamwambia na Nuhu pia ya kwamba wataenea katika ulimwengu mzima. Na hawa wenye kuota ndoto, Nimrod alikuwa nayo ndoto. Alikuwa na ndoto Nimrod kwamba kila mmoja, kwa sababu kila mmoja ni wa lugha moja wakati ule, waweze kuja pamoja na waweze kujenga mnara ambao unafika juu mbinguni, ili kwamba wasiweze kutawanyika katika ulimwengu mzima kama ambavyo ni mapenzi ya Mungu. Na ile ndoto ikawakubika mno kiasi kwamba wakajenga na kujenga na kujenga, lakini Mungu tayari alikuwa ana mpango wake mwingine, alikuwa na mpango wake ambao mwanadamu ataweza kuenea katika ulimwengu mzima. Huu ndio ulikuwa mpango wake Mungu. Na kwa hivyo akaja na kuna mtu akawa anajenga, Mungu akaja na kuwasambaratisha. Kama unayo ndoto ambayo inayakubika mawazo yako, kama una ndoto ambayo inaushika moyo wako, kama unayo ndoto ambayo inakufumba macho kiasi kwamba unasahau ya kwamba Mungu anao mpango, Mungu analo kusudi, na wewe unafanya ndoto yako kuweza kukuzimisha, kukufanya uwe kiziwi na kukufumba macho, basi kuna mateso, kwa sababu kutakuwa na maangamizo kwa wale watu ambao wana ndoto na wameacha, wana ndoto na wameacha ile iliyo kweli. Anatuambia tena katika kitabu kile cha Yuda sura ile ya kwanza mstari wa 8. Anatuambia hawa wenye kuota ndoto hujinajisi. Hawa watu wenye kuota ndoto hutia unajisi mwili kwa uchafu, na wanasahau sasa mambo ya muhimu. Sasa ndoto zao ndio jambo la kwanza. Hawahubiri kupata matunda ya roho na kuusulubisha mwili. Ndoto zao sio kwa ajili ya kuusulubisha mwili, lengo lao ni kwenye ile ndoto waliokuwa nao. Anasema mstari wa 8, kadhalika na hawa katika kuota kwao hutia mwili uchafu, hukataa kutawaliwa, na katika mawazo yao hakuna kiongozi, hakuna mchungaji, ondoka hapa. Katika mawazo yao hakuna mtawala, ondoka mbele yangu, mimi ninayo ndoto yangu. Na mchungaji, kiongozi, sijui nani, mwangalizi, pindi unaposimama mbele yangu utakwenda kuzuia ndoto zangu. Kwa hivyo tafadhali ondoka, ondoka. Na kwa sababu ya hiyo ndoto yake hakuna maonyo tena, hakuna kitu cha kuwaangalia, cha kuwaonya, hakuna cha kuwawekea mipaka. Wao wanadharau mamlaka na kuyatukana matukufu. Anatuambia katika Yeremia sura ile ya 9:5, 9:5, Yeremia 9:9, 9, 9:5, 9:5, 9:5, Yeremia 9:5, Yeremia anasema nao watadanganya kila mtu jirani yake. Kwa nini? Kwa sababu wanayo ndoto tu, na kama kuna jirani yeyote ambaye wanadhani kwamba anaweza akawa na mguso kwa wengine, ili kwamba wasiweze kutekeleza ndoto yao, wasiweze kuidhihirisha ndoto yao, wanawaendea hao watu, wanawalenga watu wale, ili kwamba waweze kuwadanganya kwa kinachoitwa ndoto zao, na hawatanena ule ukweli. Na waongo hawasemi kweli.
Wala hawatasema kweli. Wadanganyaji hawatasema kweli. Mpinga Kristo atakapokuja hatasema kweli. Na wafuasi wa mpinga Kristo, kwa sababu mpinga Kristo naye anaye ndoto yake, na ile ndoto yake ni ile ndoto yake ya kutokumruhusu Kristo kutawala na kumiliki. Lakini yule mpinga Kristo anataka kumiliki kwa niaba ya Kristo, na wale walio na moyo sawia, walio na roho sawia, walio na nia sawia ya mpinga Kristo, hao kadhalika watatenda hayo hayo. Angalia, wameuzoeza ulimi wao kusema uongo. Wanajifunza wao wenyewe jinsi ya kufanya nyuso zao kuonekana za kawaida wanaposema uongo, jinsi gani ya kutokuonyesha kwa pengine tabasamu yao au kwa chochote kile ambacho kitawasaliti. Wanajifunza kusema uongo na kudanganya kiasi kwamba kama wewe si mtu ambaye umejawa na Roho wa Mungu, huwezi ukasema kutoka katika kisemo cha mwili wao. Huwezi ukazungumza ukaweza kupata kujua kwa muonekano wa nyuso zao. Hutaweza kunena kwa kutambua ule mtetemo wa ulimi wa kisemo chao, kwa sababu wameuzoeza ulimi wao kusema uongo, hujidhoofisha ili kutenda uovu. Na tunatakiwa kuweza kuelewa kwamba katika dunia ambayo hivi leo tunayo, hata kwenye kanisa, katika madhehebu mbalimbali, wako watu ambao wanafanya namna hiyo. Utadhani kwamba hawajui wanachokifanya, wanajua fika, wanalo lengo katika wanayotaka kuyafanya, na lile lengo ambalo ndilo linawasukuma. Kuna maangamizo kwa aina ya wafuasi wa shetani wa sampuli hiyo. Angalia Rumi ya 3 kipengele cha kwanza, tunaangalia kujitoa kwetu kwa katika mafundisho yasiyo na makosa. Mafundisho ya Kristo hayana makosa. Kama Kristo alivyo mkamilifu, neno lake kadhalika liko kamilifu. Na kama ambavyo Kristo daima yeye ni wa ukamilifu milele, kadhalika na neno lake liko kamilifu daima. Na kwa hivyo sasa sisi tukiwa nalo lile neno, sisi tukiwa na mafundisho yake, tunahitaji kupata kuelewa ya kwamba hili ni fundisho lisilokuwa na makosa. Hakuna la kurekebisha katika maneno ya Kristo, hakuna cha kuboresha katika maneno ya Kristo. Na ndio maana Kristo anatuambia katika Yohana sura ya 7 mstari wa 16, Yesu akajibu akawaambia, mafundisho yangu sio yangu, bali ni yake yeye aliyenituma. Angalia mstari wa 17, anasema, na kama mtu akipenda kuyatenda mapenzi yake, atajua habari ya yale mafunzo kwamba yatoka kwa Mungu au kwamba mimi nanena kwa nafsi yangu tu. Nanena kwa nafsi yangu tu. Angalia Timotheo wa kwanza sura ile ya 4 mstari wa 6. Timotheo wa kwanza sura ile ya 4, tusome kuanzia mstari wa 6. Anasema uwakumbushe Timotheo, anasema mchungaji, wewe mwinjilisti, mtu wa Mungu, anasema uwakumbushe ndugu mambo hayo, nawe utakuwa mtumishi mwema wa Kristo Yesu na mzoefu wa maneno ya imani na mafundisho mazuri yale uliyoyafuata, yale uliyoyafuata. Angalia mstari wa 15. Mstari wa 15 anasema uyatafakari hayo, uyatafakari hayo. Ni ya muhimu kiasi gani? Usiwe tu mtu wa kusikia, tafakari. Usiwe mtu wa kusikia tu, hebu yatafune vizuri. Geuza geuza katika mawazo yako. Fikiri vema juu ya kile ambacho wakisikia, na uweze kuona kwamba ni kwa namna gani ambapo neno hili linafanya kazi kwangu, linatumika vipi kwangu. Ni yapi ambayo napaswa kuyatafakari katika maisha yangu? Ni yapi ambayo nahitaji kuyaombea katika maisha yangu? Na ni yapi ambayo napaswa kumuomba Mungu kwa ajili ya neema zaidi, neema kuu zaidi? Tafakari, tafakari juu ya mambo haya. Nasema ujitoe wewe mwenyewe kikamilifu kwa hayo.
Wala sio kwa nusu nusu. Dumu katika mambo hayo. Anasema dumu katika mambo hayo ambayo neno lile unalosikia, maana kufanya hivyo utajiokoa nafsi yako na wale wakusikiao pia. Kule kunufaika kwako kutaonekana kwa wale watu wanaoangalia maisha yako. Tulikuona mwezi uliopita, sasa tunakuona mwezi huu, mwezi mpya. Na kama unanufaika kwa lile neno, tunaona ile tofauti iliyopo kati ya mwezi uliopita na mwezi huu. Unaishi pale nyumbani pamoja na watu wa familia yako, na hasa wale ambao tunahubiri kama mimi sasa. Mimi ni mhubiri, lakini siishi peke yangu, naishi pamoja na watu wa familia yangu. Na katika familia lazima waweze kusema kabisa, basi sawa, unahubiri hicho, wakati ule ulihubiri na kile, wakati ule mwingine ulihubiri kile. Je, mume wangu analitafakari neno ambalo anahubiri? Je, naona tofauti yoyote kati ya kile alivyokuwa mwaka wa jana na mwaka huu? Je, naona tofauti yoyote ile? Kama uitafakari lile neno, basi unalisikia neno, we ni wa kawaida tu, kila wakati unakuja kufundisha, lakini kwako we mwenyewe hakuna badiliko. Kama na wewe huna badiliko, hawataweza kuona kule kuwa na manufaa kwa neno lifundishalo. Hawaweza kusema kwamba yale manufaa yataonekana kwa wote. Angalia mstari, anasema ujitunze kwa nafsi yako, kwa maisha yako kwanza. Kuna watu ambao wanalinda ile huduma, kuna watu ambao wanatunza lile jukumu lao, lakini wewe mwenyewe sasa, maisha yako na moyo wako. Anasema jitunze nafsi yako na mafundisho yako, dumu katika mambo hayo, maana kwa kufanya hivyo utajiokoa nafsi yako na wale wakusikiao pia. Katika kufanya hivi, katika kutafakari le neno, katika kusikiza na kujiangalia, katika kuyashika yale mafundisho, utajiokoa nafsi yako wewe mwenyewe. Paulo, nidhani ulikuwa umeshaokolewa tayari. Ndiyo, tumeokolewa, lakini nazungumza juu ya wale wakengeufu, wale ambao walikuwa wamekwisha kuokolewa awali, lakini hatimaye sasa kuna ndoto zao chafu zimewakamata katika sehemu kubwa ya maisha yao. Lakini kama wewe utakuwa kujitunza wewe mwenyewe na kuyashika yale mafundisho, ni wakati huo basi, kwa kufanya hivyo utajiokoa wewe mwenyewe, nafsi yako na kadhalika wale wa kusikiao pia. Na si tu kufanya huduma, na wala si tu kule kutangaza neno la Mungu ambalo watu wanalokusikia. Unataka waokolewe, na ndio maana tunahudumu. Lakini kama unahudumu, unahudumu, unahudumu na katika mrengo wote ule, lakini watu ambao wanakusikia, watu ambao wanakuona, huiwakilishi ile huduma ya neno katika ile namna ambayo wataweza kuokolewa. Ile huilete ile neno kwa namna ambavyo wataonywa au watakwenda kuomba na maisha yao kugeuzwa. Unatumika au unahudumu kwa namna ambavyo unabaki umeokolewa, na wale watu wanaokusikia nao kadhalika wanaokolewa. Waraka wa pili wa Yohana, waraka wa pili wa Yohana sura ya kwanza kuanzia mstari wa 9 ule, anasema kila apitaye cheo wala asidumu katika mafundisho ya Kristo, yeye hana Mungu. Yeye hana Mungu. Cheo chao chochote kile, jina lao la nafasi zao za huduma, kwa namna yote ya kujitutumua nafsi zao, vyovyote vile walivyo watu wale. Anasema kila apitaye cheo wala asidumu katika mafundisho ya Kristo, yeye hana Mungu. Yeye adumuye katika hayo mafundisho hayo, huyo ana Baba na Mwana pia. Ana Baba na Mwana pia. Mstari wa 10, mtu akija kwenu, mtu akija kwenu, mtu yeyote, mtu nabii yoyote yule, mhubiri yeyote yule, mchungaji yeyote yule, mwalimu yeyote, akija kwenu yeyote, naye haleti mafundisho hayo, haleti mafundisho hayo, Anasema msimkaribishe, msimkaribishe, msimkaribishe nyumbani mwenu, na kwa hakika wala msimpe salamu. Usimkaribishe moyoni mwako, msimkaribishe katika familia yako, wala msimpe salamu, simtakie heri. Mstari wa 11, maana yeye ampaye salamu azishiriki kazi zake mbovu. Huyo anayemtia moyo anamtumia fedha panginepo, anampatia mali mbalimbali kuweza kueneza mafundisho yake potovu. Anasema maana yeye ampaye salamu azishiriki kazi zake mbovu, kazi zake mbovu. Hutakuwa mshiriki wa kazi mbovu na uovu wa mtu awaye yote kwa jina lake Yesu. Tuanze kipengele cha pili sasa. Kipengele cha pili, tunazungumza juu ya kutahadharisha wazi wazi na kufungia wadharauji, wenye kudharau watishao. Kuwafungia wenye kudharau watishao. Ni watu ambao wanadharau lakini kwa maguvu sana, wanabidii sana katika dharau waliokuwa nayo. Na usitishike, usiogope, na usiruhusu kamwe mtu akusukumilie mbali kutoka katika yale mafundisho yenye uzima na msimamo ambao unadumisha. Uwatahadharishe wazi wazi, hebu uwafungie kiwazi wazi, pamoja na kama wenye kudharau watishao, wafungilie mbali. Tunaangalia Yuda 1:8, kipengele cha pili hiki, sura 8 ule. Kadhalika na hawa katika kuota kwao ndoto, huutia mwili uchafu, hawaishi hapo, hukataa kutawaliwa, wanadharau utawala na kuyatukana matukufu. Mstari wa 9, lakini Mikaeli malaika mkuu aliposhindana na Ibilisi na aliposhindana na mwili wa Musa na kuhojiana naye kwa ajili ya mwili wa Musa, hakuthubutu kumshitaki kwa kumlaumu, bali alisema, Bwana na akukemee, Bwana na akukemee. Wakati watu wamevuka kupita lile karipio la mwanadamu na wamevuka kupita lile karipio la hata mtu mtaua, na lolote ulisemalo, wanakwenda kwenye uovu zaidi, wanakwenda katika kutokuwa na dharau kwa neno la Mungu. Yule mchungaji atakuwa ni mchungaji asiyekuwa na hekima kuendelea kurekebisha na kukemea watu ambao hawamuogopi Mungu wala mwanadamu, hawamchi Mungu, hawamuogopi mwanadamu. Lazima uwakabidhi kwa Mungu mwenyewe. Bwana na akukemee. Lakini japokuwa unakabidhi ile karipio kwa Mungu, wala huwaruhusu, huangalii juu ya wajibu wako katika kuendelea kwa bidii kuishindania ile imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Angalia mstari wa 10. Angalia mstari wa 10. Lakini watu hawa huyatukana mambo wasiyoyajua, na wanayajua kiasili na mambo yatambuayo kwa asili, wajiharibu kama wanyama wasio na akili. Nia yao ilikuwa ni kuliharibu kanisa, lakini kanisa la Yesu Kristo halitaharibiwa. Lakini wao ndio ambao wanajinajisi wao wenyewe. Mambo matatu katika kipengele cha pili. Jambo la kwanza ni kule ule uthubutu wa utisho wa wenye kudharau. Wanaweza wakathubutu kumkabili mtu yoyote, wanaweza wakamkabili yeyote. Kipengele Rumi ya pili tunaangalia kule ule uthubutu, ule uthubutu wa hawa wadharauo wenye kutisha. Jambo la tatu ni hatima ya wateteaji wa imani wa mstari wa mbele.
Rumi ya kwanza, ule uthubutu wa wenye kudharau watishao. Tunapotazama yale maelezo yao hawa wenye kudharau watishayo, na tunapotazama yale wayatendayo, wanathubutu. Ndiyo, wanayo roho ambayo inakaa ndani yao, wanayo roho ambayo yawasukuma, wanayo roho ambayo inawatia nguvu. Na kama ambavyo shetani alivyothubutu kumkabili Mungu mbinguni na akasema ya kwamba nitajiinua kiti changu cha enzi kupita kile kiti cha yeye aliye juu. Huko ni kuthubutu, huko ni kuthubutu. Na hatimaye aliweza kusukuma chini duniani, na alipokuja duniani akawa mtu mwenye kuwa na kuwa rubuni watu, na watu wale wakapata asili yake. Na sasa kama shetani ambaye ndiye adui mkuu wa Mungu na kanisa, kama shetani aliweza kuthubutu kumkabili Mungu, sasa hawa watu ambao wamekaliwa na kuvuviwa na kusukumwa na shetani, hao wanaweza kumkabili yeyote yule na kuthubutu kukabili chochote kile. Kwa hivyo usishangae wakati ambapo watu wanathubutu kufanya uovu, wanapofanya kwa uthubutu kuwa wakaidi, au wanathubutu kuweza kuwa na upinzani kwa neno la Mungu. Hawa wenye kuwa na uthubutu wa hawa wenye kudharau watishao, tunajua ni wapi ambapo uthubutu huu unatokea wapi. Tunaangalia Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa kwanza sura ya 4, na tunaangalia pale mstari wa 6. 4:6 Wathesalonike wa kwanza anasema, mtu asimpunje ndugu yake wala kumkosa katika jambo hili, kwa sababu Bwana ndiye alipizaye kisasi cha haya yote, kama tulivyowaambia kwanza. Tena tulivyokuambia kwanza tukashuhudia sana. Angalia mstari wa 7. Maana Mungu hakutuitia uchafu, maana Mungu hakutuitia uchafu, bali tuwe katika utakaso. Amen. Mungu amekuitia nini? Sema kwa sauti, Mungu amekuitia utakaso. Angalia mstari wa 8. Anasema basi yeye anayekataa hakatai mwanadamu bali Mungu. Yeyote yule ambaye anakataa chaguo la Mungu, kama vile kumkataa Musa walivyofanya Kora, Dathani na Abiramu. Hao watu walikuwa na uthubutu. Musa akasema, Kora hebu njoo, Abiramu hebu njoo, na Dathani hebu njooni hapa, njooni hapa. Hebu kamwambieni kwamba hatutakuja sisi. Na Musa aliposema, basi chukueni vyetezo vyenu na hebu tuone kwamba ninyi sasa mko dhidi ya Haruni na dhidi yangu. Hebu tuone nani Mungu ambaye amemchagua. Walikuwa ni wakali mno na wakamdharau Musa kwa kiwango cha kusema kwamba hebu liwalo na liwe, litakalotokea na litokee. Lakini cha kutokea kikatokea, ardhi ikafunguka na kuwameza wangali hai. Kwa nini? Sababu hawakuwa tu wanamdharau Musa tu, sasa walikuwa wanamdharau Mungu. Na inatuambia hili katika mstari huu wa 8, anasema basi yeye anayekataa hakatai mwanadamu bali Mungu anayewapa ninyi Roho wake Mtakatifu. Anayewapa ninyi Roho wake Mtakatifu. Angalia Matendo ya Mitume 13. Matendo ya Mitume 13, 13:38. Anasema basi na ijulikane kwenu ndugu zangu ya kuwa kwa huyo mnahubiriwa msamaha wa dhambi. Mnahubiriwa msamaha wa dhambi. Sura 39, sura 39, na kwa yeye kila amwaminie huhesabiwa haki katika mambo yale yote asiyoweza kuhesabiwa haki kwa torati ya Musa. Sura 40, sura 40, angalieni basi Isiwajilie habari ile iliyonenwa katika na manabii. Mstari wa 41, tazameni enyi mnaodharau, kastaajabuni mkatoweke, kwa kuwa natenda kazi mimi siku zenu, kazi ambayo msingeisadiki kabisa, ijapo mtu akiwasimulia sana sana. Tuaja katika Rumi ya pili hapa, Rumi ya pili hapa. Kutokuwa na haya kwa hawa wabishao, na kule kubishana kunaanza na mioyo yao. Sikia neno la Bwana. Hapana, hapana. Inaweza kuwatokea watu wengine, kwangu haitanitokea mimi. Na ndicho ambacho Yuda alidhani. Alidhani kwamba Yesu ndiye wa kumkamata, japokuwa nimeshapata ile pesa, ataepuka, hakuna mtu anaweza kumkamata. Na kwa sababu alidhani kwamba ataichukua pesa na huu potovu ambao Kristo ameunena juu yake hautamtokea, lakini hatimaye ikamtokea. Naomba ya kwamba haitakutokea. Yuda 1:8, Yuda tena 1:8, Yuda 1:8 kadhalika. Hawa waotao ndoto wanajinajisi, wanaojajisi mwili. Hawa watu ambao wanadharau mamlaka hawana heshima yoyote kwa neno la Mungu, na hawana heshima yoyote kwa maonyo ya maandiko. Hadharani kabisa, katika siri wana najisi mwili wao. Hawawezi kuishi maisha yenye ushindi katika mambo ya sirini. Kwa nini? Kwa sababu neno ambalo litawatakasa na kuwasafisha na kuwatakasa, hilo neno wanalidharau hilo neno. Na yule mhubiri ambaye angeweza kuwarekebisha kwa wazi wazi kabisa na kwa namna ya dharau kabisa, wanamsukumilia mbali. Hao hawawezi kuishi maisha yenye ushindi sirini. Kwa nini? Kwa sababu kadhalika na hawa katika kuota kwao huutia mwili una uchafu, wanaonajisi mwili wao kati ya mtu na mtu, kati ya mtu na mwanamke, mwanamke na mwanamke. Anasema hao wanadharau, hukataa kutawaliwa, hawatambui mamlaka yoyote ile, na huyatukana matukufu. Angalia mstari wa 9. Lakini Mikaeli malaika mkuu aliposhindana na Ibilisi na kuojiana naye kwa ajili ya mwili wa Musa, hakuthubutu kumshitaki kwa kumlaumu, bali alisema, Bwana na akukemee, Bwana na akukemee. Kuna watu ambao wamechukua kila kitu cha maisha yao mikononi mwa Bwana. Kama wanadhani wamedhurika, kama wakiona hawana furaha, kama wakidhani kwamba umewadanganya, wao hawalipeleki hilo kwa Mungu. Hawamruhusu Mungu awatetee wao na Mungu awalinde wao. Hawamruhusu Mungu awalinde, awahifadhi wao. Wanachukua kila kitu mikononi mwao. Mungu, usijali juu yangu mimi, nitamshughulikia hii hali mimi mwenyewe, mimi mwenyewe. Je, uko namna hiyo kwamba wala kamwe hutakuwa mtu mwenye hekima kama huyu malaika Mikaeli, kwamba hili mbona siliwezi? Hata mimi kuna mambo ambayo mimi siwezi, lakini naweza kuyapeleka hayo mbele za Mungu, hayo naweza nikabili kwa Mungu. Je, kamwe wewe unawaza juu ya kukabidhi kitu chochote kwa Mungu hata asilani? Lakini wewe unalipa kisasi, unagombana, unashindana na unadhani kwamba unajua cha kufanya. Kwa nini usitende kama ambao tumejifunza jana? Kuna mambo ya kujifunza, kuna mambo ya kuyaacha yale yote ambayo umekuwa ukiyafanya, na hayo hayazai matunda, hayaleti furaha, hayawezi kukuletea thawabu yoyote kule juu mbinguni. Wewe unayaacha hayo, unaacha kuyatenda hayo, na wewe unakuwa mtu ya kukabidhi hayo kwa Mungu tu. Amen, amen, kwamba Bwana na akukemee. Amen. Angalia mstari wa 10 pale, Angalia mstari 10, lakini watu hawa huyatukana mambo wasiyoyajua, na mambo wayatambuayo kwa asili wajiharibu kwayo kama wanyama wasio na akili. Wajiharibu kwayo kama wanyama wasio na akili. Naomba ya kwamba uharibifu utaondolewa kikamilifu kutoka maisha yako kwa jina lake Yesu. Angalia Rumi ya 3 kipengele cha pili ni hatima ya watetezi wa imani wa mstari wa mbele. Ndicho ambacho Bwana amekuitia. Unaposikia kuishindania kwa bidii ile imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja, si kwa ajili ya yangu tu, ni kwa ajili yako pia. Unaposikia kushindania bidii kwa bidii ile imani, si kwa ajili ya waangalizi wetu, ni kwa ajili yako, ni kwa ajili ya kila mshirika. Huu waraka umeandikwa kwa kila mmoja ndani ya kanisa, kama ambavyo Mathayo imeandikwa kwa kila mmoja katika kanisa, na kama vile ambavyo Yohana imeandikwa kwa kila mmoja katika kanisa. Wewe utaenda kuchukua aya moja kutoka katika kitabu cha Yohana au Matendo na kusema hii ni kwa ajili ya mchungaji. Kadhalika kila tunachokisoma hapa, na tunaambiwa tushindanie kwa bidii imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Hayo yote yameandikwa kwa ajili yako, yameandikwa kwa ajili yangu, yameandikwa kwa ajili ya kila mmoja alo wetu. Na mimi naomba ya kwamba Mungu atatusaidia ya kwamba hatutakuwa watu wa kuacha lile jukumu ambalo Mungu ametujalia kwa jina la Yesu. Hatima ya watetezi wa imani walio mstari wa mbele. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 5 ule. Timotheo wa pili sura ile ya 4 mstari wa 5 anatuambia mahala pale, lakini uwe na kiasi. Anasema kwamba wewe ukeshe katika bali wewe uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, vumilia mabaya. Mstari wa 5 ule lazima uombe, Bwana nisaidie. Kuna mateso ambayo yaweza yakaja kwa uaminifu wako unapomtumikia Bwana. Ndiyo, mateso ambayo kimakosa ulifanya. Kwa nini ulifanya hivyo? Na hatimaye tunaweza hata kukemea wazi wazi hadharani, lakini mbona sikufanya hilo? Na mbona sikumaanisha mimi hilo? Kwa nini? Sababu haya ni mateso, yavumilie hayo mateso, yameandikwa kwa ajili yetu. Wewe ni mwinjilisti, wewe ni mchungaji, na wewe ni mwalimu. Mateso kuna mateso ambayo yanaambatana na huduma uliokuwa nayo. Paulo mtume alikuwa na mateso, alikuwa na mahali ya kadhia kadha wa kadha ambazo zimeunganika na huduma yake, na akawa anamwambia Timotheo sasa, anasema uwe na kiasi katika mambo yote, vumilia mabaya, fanya kazi ya mhubiri wa Injili, timiliza huduma yako. Angalia mstari wa 6 ule, angalia kwa maana mimi sasa na miminwa, mimi sasa niko tayari, niko tayari. Na wajua kwamba unapotembea, unapopita katika maisha haya, anasema Mkristo tembea kwa uangalifu, kwa uangalifu. Na Mkristo tembea kwa maombi. Kwa nini? Kwa sababu shetani anajua kwamba wewe unaweza ukajaribiwa na unakaribia kabisa mwisho wa safari yako, na unaishi kwa namna ile ile kama ambavyo umekuwa ukiishi hapo awali. Lakini Paulo mtume aliyajua haya, alijua ya kwamba sasa anakaribia kabisa kuweza kuuawa. Lazima ujue kwamba huu muda umekaribia sana sasa kuliko awali. Kwa hivyo unakuwa macho, unaomba, unakuwa makini, na wala hui mtu ambaye unaishi kwa namna yoyote ile. Je, hujasikia watu wa umri wako ambao nilimuona jana na ameondoka zake, ameondoka zake, hatunaye katika maisha haya. Nenda kwa uaminifu, kwa uangalifu. Anasema mimi sasa na miminwa na wakati wa kufariki kwangu umefika. Angalia mstari wa 7, anasema nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda, imani nimeilinda. Shindanie kwa bidii imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja. Mimi nimeilinda imani. Sasa ile hatima, angalia mstari wa 8 ule, angalia mstari wa 8. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki, nimewekewa taji ya haki.
ambayo Bwana, taji ya haki ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile. Atanipa siku ile. Amen. Amen. Atanipatia siku ile. Amen. Sema, atanipa siku ile. Sema kwa sauti ya mhubiri. Hebu azima sauti yangu, sema atanipa siku ile. Amen. Shetani anajua na alitambua ya kwamba kile ambacho amekipoteza yeye milele, Paulo atakwenda kukipata, na atakwenda kupata ile thawabu ya huduma ya uaminifu. Atakwenda kuinuliwa juu sana, atakwenda kuwa na ile taji ya uzima na ile taji kama thawabu yake. Na shetani alijua hili, na shetani alijua kwamba wakati wa kukaribia kuipata ile taji ulikuwa unakaribia, na kama shetani angeliweza kufanya chochote kile ambacho yeye hana, hataki na Paulo mtume awe nacho, angeliweza kufanya hivyo. Lakini Paulo anasema ya kwamba nimevipiga vile vita vizuri, nimemaliza ule mwendo, nimemaliza mwendo wangu, imani nimeilinda, na sasa najua kabisa ya kwamba nimewekewa haya kwa ajili yangu. Paulo ameshaondoka na wewe sasa uko hapa, na shetani anajua fika na anafahamu fika ya kwamba hivi ndivyo ambavyo umekaribia sana kufikia ule mstari wa mwisho, na anajua umekaribia kumaliza mwendo, na anataka kuinyakua ile taji yako, lakini hakuna atakayeinyakua taji yako. Hakuna wakati wa kumaliza mwendo wako atakayechukua thawabu yako. Na ndio maana huwezi kamwe kutenda, huwezi ukawa na mwenendo kama ambavyo ungelifanya miaka 10 iliyopita. Unajua miaka 10 iliyopita wakati ule ulikuwa bado uko mbali sana. Kitu kimetokea na unakasirika kama Musa alivyokasirika. Huu ni wakati mbaya sana kwako wewe kukasirika. Huu ni wakati mbaya wewe kuchukua sheria mkononi mwako. Ni wakati mbaya sana kwa sababu umekaribia zaidi kwa miaka 10 zaidi. Amen. Amen. Na kwa sababu umekaribia sasa kwa miaka 10 karibu zaidi, nataka kuwa mkamili, kuwa mwangalifu zaidi, ili kwamba sio shetani na wala sio wale watu ambao wana roho ya mpinga Kristo ambao watainyakua taji yako kwa jina la Yesu. Na ndio maana hapa anatuambia sasa nimewekewa taji. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile. Atanipa siku katika siku ile. Kuna mambo ambayo yanangojea siku ile ambayo hunayo sasa, na wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kule kufunuliwa kwake. Na utamuona ajapo. Amen. Na itakuwa vema kufuata ule moyo safi. Heri wenye moyo safi, heri wenye moyo safi, kwa maana hao wataja muona Mungu. Amen. Amen. Twaja sasa kwenye kipengele chetu cha tatu. Kipengele chetu cha tatu ni kufikiria, kutafakari kwa bidii na kurekebisha ukengeufu wetu wa kimsingi. Unasikia maonyo haya yakitoka katika hili, na unakengeuka unakwenda katika hili, unaacha njia hii unakwenda katika ile, kwa sababu watu wafanyao hivyo wanadhani kwamba hiki ndicho tutakachopata tulichokuwa nacho hapa. Lakini hebu angalia, tuko hapa kwa mfano, tuko hapa katika ufalme wa Kristo. Sasa utachomoka uende wapi? Kwa sababu ni ama kuzimu ama mbinguni, ni ama ufalme wa nuru, na Kristo ndiye nuru ya ulimwengu, au ufalme wa giza ambao ni wake shetani. Sasa unakengeuka kwenda wapi? Na mapungufu yote katika maisha yako, kuna jambo moja tu la kufanya, ni kurudi msalabani na kuhakikisha ya kwamba mambo yote yameshughulikiwa, ili kwamba parapanda itakapolia, na popote pale napoomba, naomba ya kwamba napoomba ni kwamba hutakosa kuwepo parapanda ile itakapolia kwa jina la Yesu. Sitakosekana katika unyakuo ule. Jiambie nafsi yako, sitakosekana kwenye unyakuo. Mambo matatu tuyatazame katika kipengele chetu cha tatu. Jambo la kwanza ni ile hatari ya kuikana kweli ya kimungu kwa ndoto za binafsi.
Jambo la pili, Rumi ya pili, ni uharibifu wa kuighoshi kweli ya Mungu kwa ndoto zilizofuatiliwa. Unafuatilia ndoto, unafuatilia ndoto na unaruhusu hilo kuweza kukubika maono yako, na kwa hivyo unapotea, unapoteza, hutapotea na kupoteza kwa jina la Yesu. Jambo la tatu, Rumi ya tatu ni uamuzi na kujitoa kwa ile kweli ya kimungu kwa ndoto yake isiyo na ulinganifu. Ametupatia ile ndoto ya agizo kuu ambalo halina kosa, haina mlingano, na tunafuata hilo. Tukifuata hilo hakuna ambacho kitakutukusa kutoka katika hilo kwa jina la Yesu. Tuangalie Rumi ya kwanza kipengele cha tatu, ni ile hatari ya kukataa kweli ya kimungu kwa ndoto za binafsi. Unapofikiri juu ya hilo na unasema kwamba nina ndoto hii na ndoto ile nyingineyo, na hebu jaribu kuwaza kwamba hiyo ndoto itakupeleka wapi uliokuwa nayo. Na hata kama ungelikuwa mtu wa kuupata ulimwengu mzima, kwa sababu penginepo hayo ndio ndoto yako, kupata fedha yote katika dunia, kile cheo katika dunia uliokuwa waikaa, mamlaka yote katika dunia uliokuwa nayo, wale watu katika dunia ya kwako wewe, kama tu ungeliweza kuwapata watu wote hao na wanakusujudia, na hakuna mtu ambaye anainua kidole chochote bila ya mamlaka yako. Je, kama ungelipata mamlaka hayo yote na ukaupoteza umilele, utakuwa wapi milele? Utakuwa wapi? Utakuwa wapi? Swala hili linakuja kwako na kwangu pia. Niambie, utakuwa wapi milele? Wengi wamemchagua Kristo leo na wanageuka kutoka katika njia zao zote za uovu, na itakuwa ni furaha kwa ajili yao siku ile ya mwisho. Na je, umeshafikiria sana hilo kwamba utakuwa wapi milele? Kutakuwa na watu ambao watakuwa na huzuni kubwa mno, watakuwa na sikitiko lisiyokuwa na kawaida, kwa sababu wamekengeuka katika ile njia ya haki, na kwa furaha kabisa wanaendelea na safari yao ya ukengeufu bila hata kufikiri kwamba watakuja kuwa wapi katika umilele. Hawafikiri. Na je, umekwisha kuwaza juu ya hilo? Tubu, tubu na uamini, ukamwamini Bwana Yesu Kristo na kusema ya kwamba ni jambo gani ambalo liko la muhimu sana kwangu, ni wapi nitakapokuwa katika umilele ule ujao, kuliko tu kuendelea na kuendelea na kuendelea tu katika safari yako, katika mambo ambayo umekuwa ukiyatenda, na ghafla mauti inakuja, na halafu uko upande ule mwingine pale utakapokuwa ni wapi milele. Tuangalie Rumi nyingineyo inayofuata hapa ya pili. Tunaangalia ni uangamivu wa kuighoshi kweli ya kimungu kwa ndoto zilizofuatiwa. Kuna watu ambao wanafuatia ndoto yao ya kipekee sana, na kwa sababu ya ufuatiaji huo wanachokifanya ni kwamba pale palipokuwa na dhahabu, ile dhahabu imeondolewa na wanabadilishana hiyo na fedha. Na pale ambapo kulipokuwa na kuhubiriwa kwa Roho wa Mungu, wanabadilisha hilo na aina yote ya mahubiri ambayo wanaitaka, ambayo inakubaliwa na watu. Lakini unapoighoshi kweli na unaondoa ule ukweli katika neno, huzungumzi tena juu ya urejesho, unaondosha. Hawatazungumza juu ya mke mmoja mume mmoja, hilo nalo wanaliondoa. Haikidhi umaarufu wao. Na unapoongeza chochote kile katika neno la Mungu, na una zile ndoto zako, una yale mafunuo yako, na umekuwa katika, umefika ile mbingu ya tatu, umekuwa na Mungu na umeketi na Mungu na unazungumza ana kwa ana na Mungu kweli, na unaongeza kitu, uwe mwangalifu. Tubia huo uongo wako wakati unapolighoshi neno la Mungu kiasi kwamba watu hawajisikii kuchoma kwa dhambi na hawaguswi na Roho wa Mungu tena. Unapofanya namna hiyo, tayari kuna hatari. Angalia jambo la tatu hapa, Rumi ya tatu hapa, Ni ule uamuzi na kule kujitoa kwa ile kweli ya kimungu pamoja na ndoto isiyokuwa na mlingano. Sasa kunayo ndoto ambayo Mungu anayo kwa ulimwengu, kwamba aliupenda sana ulimwengu akamtoa mwanae wa pekee, na anataka sisi tumwambie kila mmoja. Hiyo ndio ndoto kubwa. Unawaambia si kwa sababu nataka tu kutambulika. Kuna watu ambao wanahubiri kwa sababu wanataka kutambulika, si kwamba anataka watu wataka kuinuliwa na dunia, si kwa sababu nataka kuwa hiki hiki au kile katika mawazo ya mtu yeyote. Hapana, hapana, hiyo ni ndoto mbaya. Wewe unahubiri, unafanya uinjilisti, unakwenda kwenye mataifa, unafanya hayo yote kwa sababu Kristo anataka hilo, kwa sababu hilo ndilo ndoto yake. Na unapojitoa wewe mwenyewe kwa ile ndoto yake, wazi juu ya kwako wewe mwenyewe, hiyo, huo ndio uamuzi ambao Mungu anataka kuchukue, na hilo ndilo ushindi anaotaka tuwe nao. Tunaangalia kwenye Wakorintho wa pili sura ya 2 kuanzia mstari wa 17. Anasema, maana sisi si kama wengi waligoshio neno la Mungu. Hunayo hilo, huna hiyo ndoto. Je, unaligoshi neno la Mungu? Unagoshi ile huduma? Kwa maana sisi sio kama wengi waligoshio neno la Mungu, wagoshio watu wa Mungu, kwa sababu unalo lengo lingine. Hapana, hutaki kufanya hilo. Unataka kuitunza au kudumu katika ile ndoto ya Mungu. Anamtaka kila mmoja kupitia wewe, kupitia mimi, kupitia sote, kupitia sisi sote tuweze kuifahamu ile kweli iokoayo, ile kweli itakasayo, na ile kweli ambayo inamwandaa kila mmoja kufika mbinguni. Kwa maana sisi si kama walio wengi waligoshio neno la Mungu, bali kama kwa weupe wa moyo, kama kutoka kwa Mungu, mbele za Mungu twanena katika Kristo. Twanena katika Kristo. Ya kwamba Mungu anaweza akaangalia unachokiamini, unachokikiri, unachokitangaza, na Mungu ataona ya kwamba we unafuata ndoto yake na ndoto yake peke yake. Amen. Bwana atuandae kwa mbingu. Bwana aniandae kwa mbingu. Bwana akuandae na wewe kwa mbingu. Na ile ndoto ya Bwana ndicho ambacho kitakutunza hadi siku ile ya mwisho. Nimekosa amen yangu pale. Inuka pale ulipo sasa, sema na Bwana kwa maombi. Inuka pale ulipo, anataka kuweza kudumisha ndoto yake. Ndoto nyingine yoyote ile uliyokuwa nayo, ndoto iliyokuwa si safi, si njema, alafu unadharau mamlaka, unadharau matukufu, unataka kumtupilia mbali rubani, unataka kumwengua rubani kwa sababu moja au nyingine. Je, itatokeaje juu ya wale abiria kwenye ile ndege? Unataka kumtupilia mbali yule dereva wa ile taksi, na sababu unakerwa naye. Na je, vipi wale abiria? Hebu tufikiri vema na kudumisha kukaa katika neno la Mungu. Hebu mfanyie urahisi wepesi jirani yako kufika mbinguni. Mfanyie wepesi mumeo, mkeo afike mbinguni. Hebu mfanyie wepesi mchungaji wako naye afike mbinguni, na washirika wengine wote wa kanisa, na Bwana atakupa thawabu kwa utele kwa jina la Yesu.